Kama kawaida wanangu, leo nataka niwape story.
Mwaga story.
Story zinahusu yule mke wangu wa kwanza niliyemkataa.
Ah, yule mrefu mrefu.
Ah, yule nishampata.
Yule pale.
Sasa wakati naenda kunani kuposa, basi hiyo nikavaa vizuri nini na washikaji zangu nini,
Eh.
Eh.
Mm.
tukaanza safari. Sasa kabla sijafika pale kwa wakwe pale,
Eh.
Eh.
nikakuta yani wamealikana ni watu kutoka huko Zambia,
Ah, sehemu mbalimbali, si
Sehemu mbalimbali Zambia,
kutoka
unajua na pale.
Kongo huko.
Ah.
Eh.
Mhm.
sawa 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 sawa.
Mhm.
Sasa nikasema pale sasa si nitaona aibu pale.
Eh.
Nikapita kwa uni kwanza kidogo nipate chochote cha kutoa aibu.
Ah, angalau Ah, ya wewe.
Sasa mwanangu ndio nikakutana na bangi hiyo inaitwa bangi mchuchumio.
Ah, ile nishaitumiaga ile.
Ile ndio yenyewe vipi?
Eh, ile ndio yenyewe babu.
Ah, usiniambie bwana.
Ile ndio yenyewe.
Eh, nakutana yenyewe.
Wangu washikaji wakanipa ile bangi mchuchumio. Nikavuta, nikavuta, nikavuta.
Buti mambo.
Mm.
Nikaona akili imeshakaa vizuri.
Kichwa kikae vizuri. Eh.
Basi, lakini afadhali bora serikali iendelee kuzuia bangi.
Eh.
Eh?
Maana ile bangi si.
Vipi kwani ba?
Baada ya hapo na kazi ya ile bangi
Eh. Eh.
Eh.
inakutoa akili kama dakika 3 hivi au 4.
Naijua hiyo.
Eh.
Unakuwa hujielewi kabisa yani.
Usiniambie bwana.
Alafu baada ya hapo
Ah?
Eh?
inakurudishia tena.
Du, yani inatoa akili tena inakurudishia.
Sasa
Du.
baada ya dakika 2 au 3 hivi.
Ah.
Basi nikaenda pale kwako.
Mm.
Hapo tayari nimeshavuta bangi.
Hapo umeshapiga vitu vyako.
Nasema jamani wanangu, cha kwanza tupigeni kazi.
Eh.
Eh.
Sawa sawa.
Wanangu msikimbilie tu kuoa.
Mm.
Eh.
Unaona, kwanza wazazi wenyewe walei watoto wao vizuri.
Mm.
Kazi ipo sana.
Lakini mpenzi mtazamaji, cha kwanza ili kupata video zetu bonyeza hiyo alama nyekundu. Baada ya hapo
Pale pale yani usikosee. Alama nyekundu pale pa.
alafu unakuwa wa kwanza kupata mazaga mapya yanayoingia kila kukicha
Unakuta ngoma kali. Mazaga nini?
Zaga zenyewe zile kila kukicha.
toka kwa wanyama wenyewe ndio hapo.
Wanyama.
Wanyama wakali
Sasa
Yani mnyama mkali. Bonyeza hapo.
pale kwenye rangi nyekundu.
baada ya hapo nimeshawaelezea kama vile nimekwambia, tufanye washikaji, tufanye kazi vizuri, tusikimbilie kuoa. Wazazi sasa hivi walei watoto wao vizuri. Baada ya hapo sasa akili yangu ndio ikarudi.
Ah, ile bangi ikarudisha akili tena.
Akili yangu ile ndio ikarudi.
Narudisha akili.
Ah.
Naijua hiyo.
Ilivyorudi ndio nikaambia sasa, asanteni sana wazazi wangu kwa kunisikiliza, lakini pia zingatieni niliowaambia.
Mhm. Ah,
Unaona. Kwa hiyo nikawa nimeshalimaliza kwa staili hii hapa.
Sasa hapo wewe Marundeje hapo. Tufanyaje? Inabidi tutumie akili aliyoisema mwenzetu.
Yaani hapo kutumia tu akili hiyo.
Eh?
Hiyo tu akili kutumia hiyo.
Hiyo ndio akili.
Hiyo ndo.